Mtazamaji wa MGTV, karibu katika mahojiano ya moja kwa moja kutokea pande hizi, lakini leo katika Afya Point tuko na daktari, ambapo siku ya leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na ugonjwa wa afya ya akili. Wapo wengi wanaotamani kufahamu kwamba ugonjwa wa akili ni nini, nini kisababishi katika jamii zetu, tutatambuaje watu wenye ugonjwa wa afya ya akili? Mwenye kujibu masuala hayo sio mimi, tuko naye dokta hapa, ataweza kujitambulisha na tutaweza kufahamu mengi kutoka kwake. Daktari, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Na mtazamaji wa MJTV anatamani kujua pengine majina yako, anapokuona wewe ni nani na unafanya kazi gani? Karibu.
Asante, asante sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Dr. Juma Daudi Ngariba, ni mkurugenzi Ngariba Foundation.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Na bila kupoteza wakati, kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kwenye MJTV, tunapozungumzia ugonjwa wa afya ya akili tunamaanisha nini?
Okay, sawa sawa. Kwanza kabisa Watanzania wengi wameweka sintofahamu kwenye swala zima la afya ya akili. Akiona anaambiwa na shida ya afya ya akili, anajua yeye ameambiwa ni chizi au ni mwehu.
Ndio.
Lakini tukija kuangalia maana halisi ya afya ya akili, haijamdetermine chizi wala haijamdetermine mwehu. Kwamba afya ya akili ipo katika kategori zake ambazo zinapelekea mtu kufika paka katika stage hiyo ya uchizi.
Ndio.
Kwa direct, ngoja moja kwa moja tukawaone sasa na tusikie nini maana halisi ya afya ya akili.
Ya akili. Ndio.
Afya ya akili ni hali ya mtu au watu kuwa na hisia, fikra na matendo yanayofikiriwa kuwa tofauti na jamii kuweza kushindwa kukaribiana na changamoto za maisha. Sasa hapa tunakuja kuona uhalisia ni kwamba kwenye pointi yetu inavyosema, kwenye maelezo yetu anavyosema, afya ya akili ni hali ya mtu au watu. Ina maana inaweza kawa ni mimi au wewe.
Ndio.
Tuna changamoto hiyo ya afya ya akili. Lakini wanakuambia ni hisia, fikra au matendo yanayoweza kupelekea wewe kusababisha jamii kushindwa kukabiliana na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo hii ndiyo maana halisi ya afya ya akili.
Ya akili.
Na sio watu vile wanavyofahamu kwamba afya ya akili ni chizi au ni mwehu sijui. Kwa maana halisi ya afya ya akili ni hiyo hapo.
Naam, sasa tumeweza kuona maana ya afya ya akili ni nini, lakini kwa huyu ambaye anatutazama sasa hivi, mtazamaji wetu anatamani kufahamu sasa pengine ni dalili zipi au nini kisababishi cha ugonjwa huu wa afya ya akili? Maana tunaishi katika jamii na watu wengi, pengine utawezaje kutambua kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili? Kwanza tuanze na visababishi vyake.
Okay, asante sana ndugu yangu. Kwa leo nitaelezea sababu kuu nne kubwa ambazo zinapelekea watu kuwa na changamoto ya afya ya Sababu ya kwanza ambayo nitaielezea ni masuala mazima ya kibiolojia.
Ya akili. Ndio.
Na tunaisemeaje masuala mazima ya kibiolojia? For example, genetics. Mtu labda katika familia yake, babu, bibi, mjomba, shangazi walishawahi kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Kwa hiyo kwenye familia hiyo ni vigumu kuepukana na shida hii ya afya ya akili kwa sababu tayari ilishaanza toka enzi za wakubwa zake nyuma huku, mababu, bibi, shangazi, nani wote walikuwa na.
Mababu.
Kwa hiyo kunaweza kuna uendelezo mkubwa wa wale watu kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Naam. Kwa hiyo hiyo ni mfano wa kwanza, lakini mfano wa pili ni masuala mazima ya homoni.
Ndio.
Na hii sana sana especially ni kwa wakina dada. Yanaweza yakaathiri masuala mazima ya saikolojia, kiakili, especially ya wakina dada hata wanapokuwa katika kipindi cha hedhi au kipindi cha ujauzito au wakati mara baada ya kutoka kujifungua, kushindwa kukabiliana na zile hormones zake kunaweza kukapelekea akawa na changamoto au shida ya afya ya akili.
Ndio. Ya akili.
Kwa hiyo hiyo ni upande wa kwanza. Katika upande wa nini, masuala ya kibiolojia, tumeona kwamba kuna genetics, lakini licha ya hivyo kuna masuala mazima ya hormone. Na masuala ya hormone yameingia sana kwa upande wa kinadada kwa sababu kutokana na vitu ambavyo wanavipata kila baada ya mwezi na kadhalika.
Ndio.
Pointi ya pili ni hali ya kiuchumi. Hali ya kiuchumi inakumba vipi? Mfano mzuri kuwa mtu maskini, huna pesa, huna hivi, wewe muda wote unapata frustration za kuwaza kwamba mimi hela nitaipata lini au nifanye vipi ili nipate pesa.
Ndio. Vipi?
Sawa, unawaza katika kujenga, lakini majibu yake hauna. Kwa Kwa kile kitendo cha kufikiria kitu ambacho hauna majibu nacho ni changamoto ya afya ya akili.
Ndio. Ya akili.
Jambo jingine, upweke. Mfano mwingine, mtu ana upweke, yani yeye muda wote amekaa lonely, yani yupo kama hayupo hivi. Unaweza ukajikuta unamuuliza kitu sometimes anakwambia he, mimi, yani yupo lakini kama hayupo, hajiamini na kadhalika.
Hajiamini, yani
Na pointi nyingine ni ukosefu wa ajira. Hii sana sana ni kwa vijana.
Ndio.
Nakuta kijana ametoka kumaliza shule, anawaza kwamba sawa, nimemaliza shule, mbona mimi nimesoma, fulani hajasoma, lakini hakuna different yoyote baina ya mimi niliyesoma na yule ambaye hajasoma.
Ndio. Na yule ambaye hajasoma.
Kwanza kujiuliza, lini mimi nitaajiriwa na kwa nini ameajiriwa fulani mimi nisiajiriwe?
Ndio.
Na wakati kumbe vile vitu ni swala la muda. Tunarudi tena pale pale, kufikiria au kuwaza kitu ambacho hauna majibu nacho kunaweza kukakupelekea ukawa na changamoto ya afya ya akili.
Ndio. Ya akili.
Hayo ni mifano mitatu katika masuala mazima ya hali ya kiuchumi ambayo ni sababu ya pili ya kumfanya mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Twende katika sababu ya tatu, ni matukio ya kimaisha.
Ndio.
Matukio ya kimaisha, for example, unyanyapaa au unyanyasaji wa kijinsia.
Ndio.
Nakuta mtu anamwambia mtoto wake, ana mtoto wa kiume, binti wa kiume, binti wa kike pamoja na kijana wa kiume, anamwambia hapana, wewe binti hutaki kwenda shule, kazi yako ni kuosha vyombo, kazi yako kufanya hivi, lakini kakako aende shule.
Ndio.
Kwa yule binti ataanza kuwaza na kujifikiria kwamba kwa nini niwe mimi ndo nibaki nyumbani, kwa nini kaka asibaki nyumbani? Why brother yeye anasoma apate elimu, lakini mimi sipati elimu.
Elimu.
Kwa hiyo moja wa moja unakuta ile kitu inamsononesha yule binti bila ya sisi wenyewe kuweza kufahamu, na inaweza ikampelekea kwa asilimia kubwa kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Mfano mwingine ni kupoteza mtu unayempenda.
Ndio.
Umempoteza labda pengine girlfriend wako, ulikuwa unampenda na hivi na hivi, umelala umeamka, unashangaa na kutumia message anakuambia bwana, kuanzia leo naomba tuachane. Wewe utaanza kujifikiria ni nani ambaye amemconvince huyu mwanamke mpaka anataka tuachane na mimi.
Ndio.
Ni nani ambaye amemnini huyu mwana, yani utawaza vitu vingi ambavyo vinataka kukupatia majibu kwamba ni nani aliyempa fikra au aliyempa nini ya kumfanya yule mwanamke aweze kukutumia message ya kutaka kuachana na wewe.
Ndio.
Lakini licha ya hivyo kuna ajali kubwa. Hiyo ni ya tatu, pointi ya tatu, nini mfano wa tatu kwenye swala zima la nini la matukio ya kimaisha. Kwa hiyo hali ya nini ya mtu kuona ajali all the time kunaweza kukampelekea akawa na changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Mfano mzuri, umeenda labda umesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Unafika Morogoro au kabla hujafika Morogoro ukakutana na ajali kubwa ambayo wewe ikakushtukiza.
Ndio.
Let's say umeona ubongo wa mtu, umeona, au umeona nini kichwa cha utumbo wa mtu umetoka. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe mwaka 2019 au 2018 wakati nimemaliza kidato cha 4, nilitoka shule.
Ndio. Ndio.
Wakati naelekea nyumbani, kuna kijana mmoja wa bodaboda alikuwa anajaribu kuzungumza na mtu wa fuso. Anazungumza naye anamwambia, hapana hapana, mimi sitaki, wewe njia yako ilikuwa inatakiwa upite huku. Sasa katika kujibizana kule, yule bodaboda akajisahau, akaishika ile gari fuso. Alivyoishika yule jamaa akaongeza speed. Kwa hiyo matokeo yake bodaboda akaiacha pikipiki, alafu akabaki kung'ang'ania kwenye nini? Kwenye fuso.
Kwenye fuso.
Anang'ang'ania kwenye fuso, anatafuta pa kuweka mguu. Amejikuta anaweka kwenye tairi. Kwa hiyo akaminywa kwenye ile tairi. Sikufichi. Pale pale utumbo nje, ubongo wazi. Nikasema du, mimi mwenyewe udaktari nitauweza kama mambo ndo.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikapata hofu, lakini all in all nikajikuta naendelea na mambo yangu kama kawaida.
Kabisa.
Lakini kila ikifika usiku, sometimes nimekaa tu mimi mwenyewe inanijia fikra kama vile naiona tena ile ajali.
Ile tukio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ajali kubwa kubwa zinaweza kusababisha kwa kiasi kikubwa mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Lakini sababu nyingine ya nne ambayo ndo sababu ya mwisho ni matumizi mabaya ya pombe na madawa ya kulevya.
Ndio.
Matumizi mabaya ya pombe na madawa ya kulevya kwa kiasi kikubwa yanaweza kusababisha mtu akawa na changamoto ya afya ya akili.
Ndio.
Na ikapitiliza kumzidishia nini ugonyovu pamoja na wasiwasi.
Ndio.
Mtu anakuwa na unyogovu, yani kama kuzubaa, si kuzubaa, kunyorodeka wanasema kwa Kiswahili.
Hali ya kunyongonyea.
Yani kunyongonyea, yupo kama ametulia fulani hivi amepoa. Nakuta mtu amekaa tu hivi. Haja nini lakini amekaa zake hivi.
Katulia tu.
Amepoa. Au mtu unakuta ana wasiwasi. Hajaambiwa kitu, hajaambiwa umeua, anasema umeua. Je, akiambiwa ameua inakuwaje?
Kweli.
Kwa hiyo unakuta sababu hii ya mtu kupitiliza kunywa pombe au madawa ya kulevya ni sababu kubwa ambazo zinaweza zikamfanya mtu akawa na changamoto ya afya ya akili, especially akawa na wasiwasi au akawa na unyogovu wa kumfanya na kuwa nyodoro. Nadhani hata wewe mwenyewe maybe labda katika pitapita zako ushai kuona watu wengi wanaokunywa pombe au anao nini tumia dawa za kulevya.
Ndio.
Unamkuta tu amekaa mwenyewe hivi, sometimes mdomo hata yuko wazi haelewi.
kabisa,
Hiyo ni sababu kubwa ambayo inaweza kampelekea yule mtu automatically akawa na changamoto ya afya ya akili. Kwa ndugu yangu, kwa uchache nimeamua leo niweze kuwaletea Watanzania wajue nini maana halisi ya afya ya akili, wajue sababu.